Ni fahari kuu kukutana tena kwenye Tamrini ya Channel 1 leo ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe 6 mwezi Agosti mwaka 2020, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba wewe na hali zako shwari mtazamaji, ukiendelea kwa makinifu zaidi dhidi ya gonjwa hatari la korona. Tumekuandalia mingi kwenye Tamrini kama ilivyo ada kwenye kipindi hiki bab kubwa, ikiwemo maswala ambayo inaitikisa taifa hili kuhusu zogo la ugavi wa mapato hapa nchini na vilevile baadhi ya miswada ambayo imekuwa ikipitishwa kwenye bunge la kitaifa na bunge la seneti. Vilevile mtazamaji, tutakuwa tunaangazia hali halisi kuhusu ugonjwa wa hatari la korona, na hii leo ambaye atakuwa ananipambia kitengo cha mahojiano ni mbunge kutoka Loima ambaye bila shaka ni Jeremiah Lomorukai Ekamais, ambaye bila shaka amekuwa akizungumzia masuala kadha kwenye bunge la kitaifa ikiwemo hapo jana kuhusu swala zima la sensa. Tutakuwa tunaangazia swala hilo na vilevile ugavi wa mapato na maswala ambayo yanaitikisa taifa hili kuhusiana na magavana ambao wametwikwa jukumu la kukabiliana na janga hili la korona, ikizingatiwa kwamba afya imegatuliwa. Mimi naitwa Timothy Kipnusu, kama alivyodokeza mfasiri wa lugha ya ishara. Kwenye kulie kiombo chako ni Simon Karudha. Una fursa ya kuzungumza nasi kupitia mitandao ya kijamii. Tuko ange kwenye kurasa yetu wa Facebook KBC Channel 1, kwenye Twitter KBC Channel 1. Una fursa ya kupiga msasa mbunge wako wewe kama unatizama kutoka Loima, amezembea au amefanya kazi. Tuma ujumbe wako, tutakuwa napitia jumbe hizo, maswali yako kwa mbunge mtazamaji. Nitakuwa napitia jumbe hizo nikinafasika kwenye kipindi hiki cha Tamrini ya Channel 1. Asante sana Mheshimiwa Lomorukai nafasi kwenye kitengo hiki.
Yeah.
Lazima nilegeze meno na kukaza ulimi ili nitamke jina lako gumu zaidi mheshimiwa.
Yes.
Hata hivyo tunashukuru sana kwa kujinafasi. Kwanza kabisa tuanze na swala la ugavi wa mapato, manake hilo ndilo limekuwa likiibua mijadala kwenye mitandao ya kijamii kwa mara ya saba. Swala hili limekuwa likijadiliwa na bado suluhu halijapatikana. Spika wa bunge la kitaifa la seneti Kenneth Makelo Lusaka amebuni kamati ya watu 9 kuweza kuzungumzia swala hili. Kwanza kabisa, unaunga mkono fedha hizi ziweze kutolewa kulingana na idadi ya watu au pengine kiwango cha fedha au umaskini wa kaunti binafsi?
Okay, asante sana Bwana Timothy Kipnusu. Mwanzo kabisa ningependa kukushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo nimepata katika Tamrini ya KBC. Mimi kwa majina vile umeelezea ni Jeremiah Ekamais. Ekamais comes first before Lomorukai. So I'm Jeremiah Ekamais Lomorukai.
Unaitamka kulingana na jamii ya Turkana.
Ya jamii ya Turkana, Lomorukai. Na Lomorukai ni jiwe, ni ama mwamba kubwa sana.
Ni jiwe, msingi mkubwa.
Yes. Kwa hivyo mimi nafasi nzuri ambayo umeuliza swali la migawanyiko ya pesa ama kugawa pesa katika makaunti, mimi siungi ule mjadala ambao uko katika seneti kwamba tutumie namba ama idadi ya watu katika makaunti kugawa pesa. Kama vile unajua mimi ni Mturkana na mimi pia natoka katika sehemu ya kaskazini ya Kenya. Kwa hivyo shida yetu kubwa zaidi ni umaskini, na tukitumia idadi ya watu itamaanisha kwamba tutakuwa tumekuza mambo ya umaskini zaidi. Tutaendelesha umaskini katika eneo ambazo zilibaki nyuma wakati wa uhuru mpaka sasa hivi. Kwa hivyo haitakuwa nzuri mtu yeyote katika Kenya, awe kiongozi awe nani, ama pengine hata CRA, waamue kwamba tutumie vipengele vile wameweka ya population itumike katika kugawa pesa. Kenya mimi nita propose ni kwamba ni vizuri tuhakikishe kwamba tume maintain maneno ambayo tulikuwa tumeyatilia maanani wakati tulianzisha mambo ya ugatuzi.
Ugatuzi ilitungwa ili kumaliza umaskini Kenya.
Mashinani hasa.
Mashinani hasa. Yaani kujaribu kutoa pesa katika kiwango cha kitaifa na tuelekeze kule mashinani.
kiwango cha kitaifa, kupeleka mashinani,
Mashinani ni kama kaunti mpaka kule vijijini vyetu ambavyo tunatoka. Kwa hivyo ni vizuri tuendeleshe malengo hayo, tukijaribu kuyarudisha mambo nyuma, kwa sababu ugatuzi imekuwa ikipata shida tangu tuanze kutekeleza mambo ya ugatuzi kwa miaka 7 iliyopita. Pesa zimekuwa zikipungua, hata allocations zingine ina kwa county ilikuwa ikipungua. Kwa hivyo tunataka iboresho zaidi ma counties maskini kama Mandera, Marsabit, Isiolo, Turkana na zingine zote, hata zile ziko within zile area kubwa kama za Nairobi, kama kuna zile maskini, tuhakikishe kwamba pesa mingi inaenda kulingana na umaskini wa watu. Wakati
Pengine mheshimiwa, kukatiza tu ukizungumzia kuhusiana na swala hili, una imani na kamati ambayo imeundwa ili kuzungumzia swala hili na pengine yataweza kuangazia matakwa kama yako ambayo unasema kwamba kuna hali ya uchochole katika eneo bunge lako na gatuzi lako kwa jumla, na magatuzi mengine itakuwa ni kuyatenga magatuzi hayo ikilinganishwa na idadi ya watu ambao wako pale, yani fedha itolewe kulingana na idadi ya watu.
Sitaanza kukataa na mambo ya hiyo kamati kwa sababu sijajua ni nini watakuja nayo. Lakini matarajio yangu ni kwamba hiyo kamati iwe ni kamati ambayo itaangazia shida za watu, umaskini ambao uko Kenya, na kwamba ni vizuri kusawazisha Wanakenya wote, wale masikini watoke kwa umaskini na pia wawe matajiri siku moja. So haitakuwa vizuri tukisema tukiweka hiyo formula ya shilingi moja kwa mtu mmoja, hiyo itamaanisha kwamba counties ambayo iko na population ya maelfu ya watu ama mamilioni kama Nairobi, kama Kiambu na Bungoma, Kakamega huko, wataendelea kupata pesa mingi kuliko zile macounties masikini.
Ndio watanufaika.
Na vile nimetaja hapo mwanzo kwamba ugatuzi ulitolewa ili kupunguza umasikini Kenya. Kuna makabila ambayo yalibaki nyuma hapo zamani na mpaka sasa bado ni masikini. Hata wakati tumepata devolution kwa hiyo miaka mingi ambayo imepita, utekelezaji ama jinsi ambayo pesa pia ilikuwa ikitumika haijakuwa nzuri zaidi. Kwa hivyo bado hizo makaunti zinataka system ambayo ni nzuri zaidi, ambayo imeunganishwa vizuri kuleta ama kuboresha maisha ya Wanakenya.
Tutakuwa nazungumzia matumizi hiyo ya fedha mheshimiwa, kwenye kaunti mbalimbali, maanake vile vile hilo limekuwa swala ambalo limeibua mjadala mkali.
Yes.
Na ukizungumzia kuhusiana na kutounga mkono swala hili la pesa kutolewa kulingana na idadi ya watu, hapo jana ulikuwa kwenye bunge la kitaifa ukizungumzia kuhusiana na ile sensa iliyotolewa katika eneo lako au katika gatuzi hilo la Turkana, na ukasema kwamba ukilinganisha mwaka 2009 na 2019 kulikuwa na upungufu wa watu asilimia 12. Inaashiria kwamba watu hawajaongezeka kwenye eneo bunge lako. Pengine tueleze zaidi kuhusiana na swala hili ambao ulikuwa unazungumzia kwenye bunge la kitaifa.
Okay, wakati kulikuwa na census hii ya 2019, baada ya Kenya National Bureau of Statistics kutoa idadi ya watu kwa kila county ama constituency, idadi ya watu ya Turkana walikuwa wamepungua zaidi na zaidi katika eneo langu la Loima na eneo la Turkana North. Na kulingana na projections yote na ile sensa zingine ya 2009, ile results ama idadi tulipata 2019 haijawahi kufanana na zile idadi zote, ile ya projections na ile ya 209. Kwa hivyo kumaanisha kwamba maneno ama data smoothing ile walikuwa wanatumia haikuwa kamili zaidi, na kumaanisha kwamba sisi kama watu wa Loima tunasema kulikuwa na intention mahali fulani Kwamba ma counties fulani manambers yao ipunguzwe, kwa sababu namba yetu haitakani iwe 855,000 as they mentioned today. Kwa hivyo hiyo namba ya Turkana County is not real. Ndio mimi katika bunge jana
Kwamba unadhibitisha hapa kwamba kuna ukarabati ufanyika.
kuna ukarabati ulifanyika kujaribu kupunguza manamba zetu so that tusiqualify kuendelea kupata pesa za ugatuzi kama number 2 after Nairobi. Kwa hivyo mimi jana katika bunge nilikuwa zaidi na ashiria mambo ya Turkana na zaidi Loima, kwamba hizi pesa ambazo zinakuja itategemea na numbers ya watu katika constituency na katika county. Kama namba yetu imepunguzwa na asilimia 12. Asilimia 12 sio asilimia ndogo vile mtu anaweza fikiria.
Ni watu wengi zaidi,
Kwa hivyo mimi nilikuwa nimeuliza watu wa Kenya National Bureau of Statistics wafanye post census katika sehemu ya Loima ama sehemu zingine za Kenya ambao watu wametoa malalamiko juu ya
idadi ya watu,
idadi ya watu ambayo ilikuwa imetolewa. Kwa hivyo Loima zaidi ilikuwa imekuwa nini? Imekuwa affected. Kwa hivyo mimi swali hayo ambayo nimepeana maswali karibu 5 jana, ulisikia speaker akisema haya ndio yani umeuliza maswali mengi, lakini yote yalikuwa na umuhimu zaidi.
umuhimu wake,
Ndipo yeye akasema waziri wakati atakuja katika kamati lazima ajibu yote kulingana vile nimeorodhesha katika maswali yangu yote katika hiyo karatasi. Kwa hivyo ni vizuri tujue manamba yetu pia. Kuna Wanakenya wengi ama wabunge na Wanakenya wengi walilalamika juu ya idadi ya watu katika constituency yao. Ni vizuri KNBS waunganishe ma constituency haya na kututolea idadi yetu, ama wafaje watoe pesa ya kufanya post census, kwa sababu haitakuwa nzuri wakati huu tunaongelea mambo ya CSR na hii formula yao itekelezwe ama pengine ipitishwe na sisi tupatikane tuko na manamba ndogo ambayo sio namba yetu. Of course unajua mimi naishi katika natoka katika constituency ambayo kuna utata sisi na majirani. Yeah, insecurity I mean.
hasa jamii ya ufugaji
Yes. Kwa hivyo na sisi mara nyingi tunategemea rasilimali mengi kutoka sehemu jirani ya Uganda. Wanyama wetu wanaenda kule kutafuta maji na pia nyasi. Kwa hivyo wale hawakuhesabiwa, population mingi. Jana katika hiyo karatasi nilitoa idadi ya 9,000. But in real sense ikiunganishwa pamoja na hata Turkana West, kuna zaidi ya idadi watu 30,000 ambao wako kule Uganda, sio kwa sababu ya kutaka kuwa pale, ni kwa sababu kwao hakuna maji na hakuna nyasi. Kwa hivyo ni vizuri numbers ama idadi ya kila constituency ijulikane kikamilifu, ili wakati tutajaribu kutekeleza mambo ya migawanyiko ya pesa, kila area iwe na numbers yake nzuri. Number 2, nikiwa natoka katika constituency masikini Kenya, na sio mimi kama mbunge ndio nimefanya constituency yangu kuwa maskini. Nilizaliwa nikapata Turkana County ni eneo maskini ilikuwa pale, na umaskini bado upo.
iko pale,
Wakati ile formula ya kwanza ilikuja na ikatupatia idadi nzuri ya pesa kulingana na umaskini. Unajua pesa hizo watu wakiangalia wanasema pesa ni mingi. Yes, ni mingi. Lakini umasikini ambao tumekuwa nao kwa muda ni umasikini ambao ni mwingi zaidi, na tunahitaji ya ugatuzi itusukume ili pia tuwe kama Nairobi, tuwe kama county mengine Kenya.
kaunti zingine. Naam. Pengine mheshimiwa, ukiangazia mapendekezo ya baadhi ya maseneta kama vile Seneta Johnson Sakaja wa gatuzi la Nairobi, Irungu Kang'ata vile vile na ambao wamekuwa wakipendekeza kuhusiana na swala hili, ni seneta yupi ambaye pengine unaona kwamba amewasilisha mswada ambaye inamnufaisha mwananchi wa kawaida na pengine kwenda mbele, hilo ndilo litakuwa ni wito kwa ile kamati kuweza kuangazia?
Unajua sitataja senator yoyote yule Wale wengi wameo waliungana na wakajaribu kupinga, wao ndio sisi tunajaribu kusupport. Wale walisema kwamba pesa lazima igawe kulingana na umasikini na kulingana na vipengele ingine, ile vipengele ingine yote ifuate. Sisi tuna support wale maseneta. Lakini wale wanaongelea mambo ya Nairobi kwamba Nairobi kuna population mingi, Nairobi ndio inatoa pesa mingi ya Kenya. Nairobi unajua sio kaunti ya mtu ama kaunti ya mtu fulani, area fulani. In fact this is a unique kwangu, hii ni tofauti sana na makaunti mengine kwa sababu ni ya sisi wote. So wakati tunaongelea umasikini kule nje, pia tunaongelea mambo ya Nairobi. Because hii Kenya haitajengwa na matajiri peke yao. Haitajengwa na Nairobi peke yake. Let me tell you, ili tuweze kuhakikisha kwamba uchumi ya Kenya imekaa vizuri, ni vizuri tuhakikishe kwamba wale masikini ama zile eneo masikini pia zimechubuka kuja juu katika uchumi, ndipo wakati payments ya kuassess uchumi wa area fulani itakuwa determined na eneo lote la Kenya. Lakini tukisema pesa tugawe kulingana na population ya Nairobi, ya Kiambu ama pengine ya Kakamega ama area hizo zote kulingana na idadi ya numbers, hiyo hatutakuwa tumeashiria shida za Wanakenya ambao tunawajua miaka mingi zaidi ya 50 na kitu wamekaa katika umaskini. Lazima tuwe na huruma pia kwamba masikini lazima wainuke na wawe kama eneo zingine katika Kenya.
Asante sana mheshimiwa. Naarifiwa kwa sasa tuweze kuchanganya guu hadi kwenye gatuzi la Mombasa. Kongamano linaendelea kwa sasa la kuboresha maendeleo hasa kwa vijana, ikizingatia kwamba wengi wao hawajaweza kupata ajira, na ambaye anazungumza ni mmoja wa wale ambao wanasimamia teknolojia ya habari na mawasiliano. Hebu tumsikize anachokisema.
I've seen the work that you do, but the comments that you also get, all of you, you must be criticized as well. But can we now try to find out why? Why is this happening? Because we are not sustaining. We are not sustaining the programs. We are not sustaining our young people. And yesterday, the president said one thing that I really love, and I'll quote. He said, can the young people stop being used politically? He said it, and that's why I'm quoting. You know, I'm an executive, I'm not a politician. Hata kama mnaona nashika mic hivi kama politician, miss politician. I'm an executive. But he said it, and I'm quoting him. He said, can young people refuse? Na akasema, mimi pia ni, akasema yeye pia ni politician. Can you stop? Can we now stop doing that? And can we now use the programs that are there? Ukiwa unaona Youth Fund doesn't work for you, make noise. I mean, really. Young people are keyboard warriors. In fact, young people can drive another young person to kill themselves because of the negativity that is there. And that is why I'm so passionate about mental health as well as young people. Because I feel like as a young nation, we have so much. You can try, how many people you've seen, you've heard, how many young people have committed suicide because of cyberbullying? Or just because, oh, huyu ampatiwa kitu kidogo ndo maana sasa yuwazungumza. Mimi nishaambiwa hivyo mara nyingi, ndo maana yuko hivyo siku hizi, ashakula chake. Come and live with me, then understand. But I do this because I have also pitied mambo. And it's about time that now we change. And the president yesterday said, no more new programs. We use the same programs that have been there. And now we amplify them. We find out why they don't work and we amplify them. So you guys are stakeholders. You are very important people to us. You're very important people to me, to the ministry, to the national government, because you deal with them directly. You see what is happening. You know what works, what doesn't work. Why not now amplify that strength more and work with the ministry? Ambieni regional coordinator, hii na hii haifanyi kazi.
Plead with you, and I'm talking like this because in Ongata Rongai right now, they're launching the International Youth Week. So I have this chance to talk to you. I'm privileged to talk to the stakeholders because you are the key drivers. You are the key drivers. Now, another thing, and this is something I tell people a lot. When you have a chance, you're asked a question, or when you have a chance to address, especially when you see me, maybe most of you mtaniona mnaona tu, ah, huyu atafikisha wapi huyu? Na mkiona maybe someone else who now is in the legislature, you think that they will do something. But we are the ones who sit with the policymakers. So we are the ones who can actually now suggest. I'm not saying that I can resolve all the problems. I don't want to be quoted wrongly by any media. I can't resolve any problem. I'm saying that as a collective, I might not be able to do something as a national government, but there is a partner who can do something better. And now when you talk to young people, please explain to them that the government works with partners to achieve programs. The government doesn't give solutions. The government helps and bridge that gap and get it there. So nawaomba, as we celebrate this week and as we celebrate the day on the 12th, celebrate them as well. Najua sana sana we say pia.
Na mtazamaji, ni picha za moja kwa moja kutoka kwenye gatuzi la Mombasa, ambaye amekuwa akizungumza ni mmoja wa makatibu wa mwandamizi katika serikali ya Uhuru Kenyatta ambaye ni mdogo zaidi, anafahamika kama Nadia Abdalla, katibu mwandamizi katika Wizara ya Teknolojia, Habari na Mawasiliano. Kongamano likiwa ni kuzungumzia masuala yanayohusu vijana, mbinu za kuboresha maendeleo kwa vijana, ikizingatia kwamba idadi kubwa ya vijana hawana ajira hapa nchini. Tutakuwa napata taarifa hiyo kwa ufasaha na mwanahabari wetu Michael Mwandiga ambaye yuko pale. Turejee hapa studioni kama ndio mwanzo unajiunga nasi, ni kipindi cha Tamrini hapa kwenye shirika la utangazaji la KBC. Uko nami Timothy Kipnusu na mfasiri wa lugha ya ishara Simon Karudha. Nazungumza na mbunge wa Loima ambaye vilevile ni naibu mwenyekiti katika chama cha ODM, anafahamika kama Jeremiah Lomorukai Ekamais, na nilipokuwa nachukua mapumziko ameweza kujiunga nasi Hassan Isaac ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kiuchumi kuzungumzia masuala kuhusu zogo la ugavi wa mapato. Endelea kutuma ujumbe wako, nitakuwa napitia nikinafasika. Pengine Hassan, kwa mtazamo wako kuhusiana na ugavi wa mapato, umetupata kama tumezungumzia swala hilo, unasema nini wewe kama mtaalamu wa masuala ya kiuchumi hapa nchini? Unaunga mkono pendekezo au mapendekezo ya baadhi ya maseneta kwamba fedha ziweze kutolewa kulingana na idadi na sio pengine hali ya uchumi wa kaunti binafsi?
Kwanza mimi nachukua hii nafasi kumshukuru KBC kuniita hapa kidogo niongee juu ya hiyo, lakini nataka pia nishukuru ya kwamba wale maseneta juzi walikuwa wamepinga hiyo siku ya pili na siku ya tatu pia, yani 6 and 7, kwa sababu sisi wakati tulikuja kama Kenya zamani tulikuwa kama nchi moja, tukajitoa kwa ukoloni tukisema sisi sote ni Wakenya, na hiyo Kenya kama nchi inaanzia Turkana, Moyale, Mandera, Lamu mpaka Namanga. Zile kitu iko ile Wanjiku Constitution 2010 ilikuwa imeleta sheria ambaye kila mtu alisema sisi tunaunga mkono, ndio tulipata namna hiyo. Ukiangalia kwanza idadi ya watu ni nani? Idadi ya watu si mchanga ama ni maji, ni watu ambao wamezaliwa mahali moja, wako na haki kama Wakenya wengine. Mimi nilikuwa naona kuanzia 2013 mpaka leo Turkana, Mandera, Kakamega, Nairobi, Nakuru walikuwa wanapata hiyo pesa kihalali, si ati pesa ya sadaka, kwa sababu idadi ya watu tukihesabiwa 2009. Na wakati huo nafikiri ile waziri alikuwa hapa ni sahi ni Council of Governors Chairman Oparanya, akapinga akisema Turkana, Mandera, Garissa, Wajir walihesabu miti. Tukaenda kotini mpaka tukasema hii ni haki yetu, na ikakuwa inaendelea. Ukiangalia saa hizi vile Senate iko CRA that was mandated in according to chapter the Constitution of Kenya chapter 12 article 1, I mean 201 up to 2016 Hawa ndio walikuwa wamepewa jukumu ya kugawanya hiyo pesa, lakini kufika 2015 siasa ikaingia na mama alikuwa hapa chairman Cheserem alikuwa amesimamia msomo yake kama ofisa wa serikali ya Kenya, si ya ukabila moja, ilikuwa namna hiyo. Mimi kama nimetoka sasa naongea mambo ya kaunti karibu 20 hivi, kwa sababu siongei Mandera peke yake. Ile kitu iko kwanza, pesa ukipea mtu si lazima anunue na mboga, lakini inasaidia mambo ya elimu, inasaidia mambo ya afya upande ya hospitali na barabara. So hii mambo ya kusema one man one shilling, mimi hiyo kitu napinga. Hata kama sasa hii Senate wakipitisha hiyo komiti ya watu 9, tunafanya mobilization kwenda kotini, hata kama ni international law, kwa sababu Kenya has ratified according to Article 1 of the United Nations, 190, I think 1992 they have ratified that kila mtu kabila ndogo ndogo hawa lazima haki yao based on social justice lazima iangaliwe.
Iweze kulindwa. Naam, asante sana Hassan. Mheshimiwa Ekamais amezungumzia kuhusiana ikiwa kamati hiyo haitapitishwa, haitaweza kuangazia matakwa ya watu hasa kutoka kama pengine gatuzi kama lako. Unashikilia msimamo sawia na wake kwamba wataweza kuchukua mkondo mwingine ili kuhakikisha kwamba haki inafanyika, kufanya maandamano au kwenda kwenye mahakama kuweza kutaka masuala yao yaweze kuangaziwa?
Yeah, mimi nataka kumuunga mkono zaidi.
Naam.
Sisi kwa sababu tunataka Wanakenya wote wawe sawa.
Waweze kunufaika.
Tutaungana wote, na kwanza sisi kama wajumbe ambao tumechaguliwa na watu, tutaungana wananchi wetu na wakili ambao watakuwa tayari kuturepresent katika makoti kuhakikisha kwamba hii imekuwa determined katika eneo la court ili tupate justice.
Naam.
Lakini naamini kwamba haya mambo yatamalizika. Yatamalizika kwa sababu nadhani
Atamalizika kweli na imeweza kuzungumziwa kwa mara 7, imepelekwa kwenye imekuwa kijadili.
unajua hiyo mimi naona kama watu wanatutest. Wanatujaribu zaidi, wanatujaribu imani kuona kwamba tutalegeza kamba ili wapenyeshe mambo yao.
Jaribu wanajaribu imani yenu au la.
Lakini sura la Kenya kwa jambo hili ni kwamba Wanakenya wote wanakataa hii jambo ya kutumia hiyo ugavi wa pesa kulingana na idadi ya watu. Kwa hivyo tutaungana na yeye na hawa eneo zote ambazo zinakataa hiyo formula ili tupate justice.
Kwa mtazamo wako unaona kwamba ni siasa inachezwa kwenye suala hili ambalo linamhusu mwananchi wa kawaida, au ni masuala ambayo wale wabunge na wale ambao wanazungumzia suala hili wanajaribu kufuata katiba ambayo tulipitisha mwaka 2010?
Hii ni siasa inachezwa kwa sababu katiba inaangazia usawa wa watu wa Kenya.
Naam.
Na pia devolution ama ugatuzi au kuletwa tu kwa sababu ya watu fulani. Ugatuzi uliletwa ili Wanakenya ambao pia walibaki nyuma ili wakuja pia juu wawe sawa na wengine.
Wajumuishwe.
So ni siasa. Kuna watu mashuhuri katika Kenya, wanasiasa fulani kama hata kwa Senate ukiona marafiki akina Sakaja vile wanatoa maneno yao, unajua yote ni siasa. Na walikuwa wanafikiria wakijaribu kuweka pesa vile wameweka.
Shikilia hapo mheshimiwa, naarifiwa tuweze kurejea kwenye gatuzi la Mombasa. Tuungane na mwanahabari mwenza Michael Mondiga atupe taarifa kikamilifu kuhusiana na kongamano hilo ambalo tumekuwa tumekuletea hapo awali. Mondiga, ujambo, usukani ni wako.
Naam, shukran sana mwenzangu Timothy Kipnusu na kupata katika njia moja mubashara kabisa. Na kwa yote yale yanaendelea kwa sasa, ama niko katika kaunti ya Mombasa ambapo hii leo basi ni kwamba wameweza kukutana wale washikadau mbalimbali katika hasa kutoka katika Wizara ya Habari na Mawasiliano na washikadau mbalimbali ambao wameweza kukutana kufanya lile kongamano kuhusu na masuala ya vijana, kuweza kuangazia nini hasa changamoto wanazopitia vijana na mbinu gani wanaweza kufanya ili kuweza kuwashirikisha katika masuala ya Maendeleo katika taifa. Na hapa anaungana naye waziri mwandamizi katika Wizara ya Habari na Mawasiliano, Bi Nadia Ahmed, kuweza kunieleza tu kwa nini yuko Mombasa na nini hasa kinaendelea katika kongamano hili. Karibu waziri.
Asante sana. Kwa majina naitwa Nadia Ahmed Abdalla. Mimi ndo Chief Administrative Secretary katika Ministry ya ICT Innovation na Youth Affairs, na ulivyosema waziri mwandamizi. Niko Mombasa, actually niko Pwani kufuatilia miradi ambayo tunayo katika serikali na pia katika ministry yetu ya ICT Innovation na Youth Affairs. Na mmoja wao ni mambo ya kazi mtaani. Nimekuja tu juana na vijana na kujua changamoto gani na mawazo gani wako nayo kuhusu huu mradi na vipi wanataka uendelezwe ama vipi wanataka ufanyike tena.
Tuzungumze kuhusiana na masuala ya vijana, hasa kazi kwa vijana. Kumekuwa na manunguniko kwa vijana kuhusiana kwamba kwa sasa labda hela zao hazipati kwa wakati ufahao. Na unaweza elezea nini hasa kinaendelea na changamoto ipi ambayo imeweza kuwakumba na mnaendelea vipi kuweza kuikabili?
Nataka tu kuambia kwa wasife moyo. Hela hizo zitakuja, manake niliwasiliana na DCC na Regional Commissioner na wote, na wakanieleza na wakanipeleka kwa utaratibu mambo gani yanavyoendelea. Wajua tu ni kama kusema structures ambazo ziko na si kuwa ati zimesimamishwa pesa, lakini ni kuwa zitakuja na nimeambiwa watalipwa kwa wakati ule ule unaohitajika. Yeah.
Na labda unaweza ukawaambia nini hasa kuna wale vijana ambao kwa sasa wanafanya masuala mambo na uvumbuzi, ungependa kuambia nini? Maanake sasa wengi wanafanya uvumbuzi lakini kama hawajapata watu wa kuwashika mkono na kuweza kujiendeleza zaidi.
Kwa masala uvumbuzi, kwanza kama wizara ya ICT tuko na platform yaitwa Whitebox. Whitebox ni platform ambayo tunawakubali vijana waweke uvumbuzi wao hapo online. Kitu kimoja ambao ni kiko ni kuwa paka uvumbuzi wako uwe una support the Big Four agenda ya His Excellency the President. Ikiwa yako iko katika hilo hilo, katika hizo nne, then uende hapo kwa hiyo whitebox.go.ke uweke uvumbuzi wako hapo na uendeleze. Ikiwa wewe unaona huwezi kufanya hivyo, tuko na ma regional coordinator katika ofisi yetu ya wizara across the country. Sasa wewe tu ujue iko wapi na ujue ni nani na uende uzungumze naye na atakueleza. Tuna mapartners tofauti tofauti ambao tunafanya kazi nao katika wizara. Sasa labda uvumbuzi wako utapendelewa kiasi, alafu partners wetu waweza kukusaidia pia. Manake sisi kama government tunafanya kazi na partners tofauti ndio tuweze kuendelea hii youth agenda katika hii nation yetu.
Shukran sana. Huyo amekuwa ni waziri mwandamizi Bi Nadia Ahmed ambaye ameweza kuelezea kwa ufasaha tu kuhusiana na yale ambayo yanajiri na yale ambayo serikali inafanya kuweza kuwaweka vijana karibu na masuala ya uongozi na kuweza kuleta mabadiliko katika maisha yao. Ni kwamba Kenya tu ni kwamba kati ya watu milioni 47 ni kwamba asilimia 29 pekee ndio vijana, na kama usemavyo ni kwamba ujana ni moshi, lazima tuweze kung'ang'ania kwa sasa na kufanya mambo ni bora zaidi. Mimi ni Michael Mwandiga na kurejesha moja kwa moja hadi jijini Nairobi kwa mwenzangu Timothy Kipnusu.
Bila shaka ujana ni moshi, ukienda haurudi. Asante sana Michael Mwandiga kutoka kwenye gatuzi la Mombasa. Mtazamaji, huyo ni mwanahabari wetu ambaye amekuwa akitupatia kwa ustaha na ufasaha taarifa kuhusu kongamano linaloendeshwa kwa sasa kuboresha hali ya maisha ya vijana, na amekuwa akizungumza na katibu mwandamizi katika Wizara ya Teknolojia ya Habari na Mawasiliano Nadia Ahmed Abdallah. Kama nilivyodokeza, atakuwa anatufahamisha mengi zaidi kwenye taarifa zetu hapo baadaye. Turejea hapa studio, nimekuwa nikizungumza na mbunge wa Loima Jeremiah Lomorukai Ekamais na vilevile mchanganuzi wa masuala ya kiuchumi Hassan Isaac kuhusiana na zogo kuhusu ugavi wa mapato. Pengine kwa kiduchu, mheshimiwa, swala hili kuhusu kazi mtaani ambayo imekuwa ikifanyika kule kwenye gatuzi la Mombasa na taifa lote kwa jumla, kwa mtazamo wako, kwa sekunde 30 kabla turejee mjadala, unasema nini? Unakubaliana na wito huu au kwako imeweza kuwanufaisha vijana kule au la?
Mwito huu mimi naunga mkono kama mbunge wa Loima.
Naam.
Lakini jambo moja ambayo ningependa kuwaelezea ni kwamba jambo hili liweze kuenea kila mahali ili tuweze kuona vijana wetu wakiimarika katika uchumi wao, wakifanya biashara. Lakini mara nyingi kwetu inakuanga ni misemo katika media, lakini ukienda kule mashinani kama Turkana County ama the northern part of Kenya, unapata shida ya hata ya wizi ya ng'ombe.
Ama ile impunity yote inaendelea ni kwa sababu hakuna mipango nzuri, hakuna kazi ama ajira kwa vijana katika eneo hizo.
Hakuna ajira. Kwa hivyo kwa mtazamo wako, hii mradi umeweza kuwasaidia kwa kiwango fulani?
Mimi kwangu vile nimeona hapa ni nia nzuri, kuna malengo mazuri, lakini ukienda mashinani hakuna mambo mazuri unaweza kusema vijana wamefanyiwa.
Naam.
Hata zile pesa wanasema ni ya vijana, ukienda kule chini hakuna, umaskini unazidi kuendelea kwa vijana.
Bado. Naam.
Yeah.
Hassan, pengine una maoni kinzani kuhusiana na mradi huu wa kazi mtaani?
Nafikiri hiyo kazi ya mtaani ni mzuri kwa sababu hata hapa Nairobi nikiishi hapa Kamukunji imesaidia sana wa vijana, kwa sababu yani vijana wakifanya kazi ile mambo ya kukua wezi, yani badala ya kuwa na kufanya wezi ama waende kufanya mambo ya drugs, you engage them, yani wako na kazi hawafikiri mambo ya crimes. Mimi naona hiyo ni mradi mzuri, iendelee kwa kila county, 47 counties, kwa sababu hata huko kwetu mahali wavugaji wako wanaweza ambiwa tu wafanye kazi hata kama ni kukata miti, forest clearing, ama wafanye tu program ingine ya kuchunga naita nini, ng'ombe ama ngamia au mbuzi, ile ikuwe ya serikali.
Naam, asante sana Hassan. Tukirejea kuhusiana na mjadala ambao tulikuwa tukizungumzia, Mheshimiwa, hapo jana mwenzako ambaye ni mwenyekiti katika chama cha ODM John Mbadi, ambaye vilevile ni kiongozi walio wachache katika bunge la kitaifa, aliweza kuwasilisha mswada ambao unazungumzia kuwasaidia wale wabunge ambao walihudumu hapo awali tangia mwaka 1984 hadi mwaka 2001 ili angalau wapate fedha. Kwa kiasi kikubwa fedha ambazo zitaweza kutolewa ni takriban shilingi 1,100 kwa wale wabunge, ambayo itamgharimu mlipa ushuru shilingi milioni 180. Kwa mtazamo wako ni wazo nzuri au unaona kidogo taifa halina pesa kuweza kuwapa ile pesa ya uzeeni au kustaafu wale wabunge?
Timothy, kwangu hiyo ni wazo nzuri zaidi. Mimi mbeleni nilikuwa kansela kwa miaka 10, yaani term 2, na kisha nikawa MCA tena kwa miaka ingine 5, ndipo nikawa mbunge wa Loima. Kwa hivyo kuna, unajua, ukijaribu kuangalia maisha ya wanasiasa baada ya siasa, wengi unaona kwamba maisha yao yanakuja kuharibika zaidi, wanafifia hata kiuchumi, hata kisiasa. Ni kwa sababu hakuna wakati huo hakuna utaratibu ulikuwa umewekwa ili kujaribu kusaidia wale wanasiasa wa wakati huo baada ya siasa, wakati wa kushindwa ama kutolewa katika viti. So mimi ningeomba serikali sio zaidi kupatia hata wajumbe pesa mingi wale walitoka, pia tuangalie wale makansela, wale councillors ambao walitoka katika siasa miaka iliyopita ndio tukaingia katika ugatuzi,
Naam, nafahamu fika kwamba wale madiwani wanapewa 25,000.
wale madiwani.
Nafahamu.
Nasikia wanapewa 25,000, lakini kwangu hizo pesa ni kidogo.
Ikilinganishwa na wabunge, je, pesa hizo? Naam.
Ni vizuri tuwe kama bunge la kitaifa. Ya, wakati tunajaribu kujaribu kusuggest mambo fulani, lazima zaidi tuweke wale wengine maskini. Unajua wale makansela madiwani wakati walikuwa wanalipa pesa nzuri. So hii marupurupu lazima iwe pengine hata 40,000 na wale wajumbe wapate, wakaribia wajumbe.
Karibia wajumbe. Naam.
Lakini sio 25, tupeane kitu ili kutoa mtu kwa shida fulani.
Naam.
Lakini ukipatia tu 25 peke yake kwangu haingii sana.
Naam, Hassan, unasema nini kuhusiana na swala hili na unaona ikiwa kiongozi wa taifa ataweza kutia saini mswada huo wa John Mbadi?
Nafikiri mimi sipingi hiyo kwa sababu unajua ukiwa bunge lazima ukuwe na heshima yako kidogo. Na hiyo pesa ikiangaliwa kwa mwaka, ile budget wa 1 trillion 3 trillion ni kidogo sana, ni kama hata haifiki 500 million. Alafu lakini sijasoma hiyo sasa proposal amendment, lakini ile kitu mimi nilikuwa na maoni yangu Timothy, mtu akikuwa akipewa pension lazima aende nyumbani. So mimi sasa ile kitu nilikuwa nasema naweza anguka kesho kama MP nichukue pension alafu nirudi. So lazima iweke kiwango Wewe ukichukua hiyo pesa usikuje kusimama tena mwaka 5, alafu sasa iharibu hiyo budget. Otherwise mimi na support hiyo proposal.
Naam, tukizungumzia kuhusiana na fedha, pengine mheshimiwa, vile vile tumeona mwenyekiti wa baraza la magavana ambaye vile vile ni gavana wa gatuzi la Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya amelalama kuhusiana na kiwango cha fedha ambazo zinastahili kutolewa takriban shilingi bilioni 29.7 ambayo itaweza kusaidia magatuzi mbalimbali, na kwamba magatuzi shughuli nyingi zimelemazwa ikiwemo kuwalipa wafanyikazi mishahara, ikizingatia kwamba ile baadhi tu ya wale washikadau katika sekta ya afya ikiwemo ile ambayo inaongozwa na katibu mkuu wa chama cha uuguzi nchini Seth Panyako ilidokeza kwamba wataenda kwenye mgomo iwapo fedha hazitatolewa. Zungumzia kuhusiana na fedha hizi.
Mimi kwangu ni vizuri wizara ambayo inasimamia mambo ya pesa ihakikishe kwamba imepeana pesa kikamilifu ili ugatuzi uendelee katika makaunti. Unajua ukienda katika makaunti siku hizi unapata wafanyikazi hawatamani hata kuendelea na kazi katika hii system ya hawana motisha, hawafikiri kuendelea na kazi katika hii system ya ugatuzi.
Hawana motisha.
Na ni kwa sababu tu ya jinsi pesa zinaingia. Unajua salary yako ambayo unategemea wewe na familia yako na pengine wale dependents wengine, ikichelewa inakuja baada ya miezi 10. Unapata wengine ni casuals, pesa yao inakaa miezi hata 8, 10 bila kupata. Unajua hautakuwa unasaidia huyo mtu. Ni vizuri yako hata kama ni shilingi 10 ikuje kwa wakati, because hauta expect mimi niendelee kufanya kazi na sipati mapato. So saa zingine kwanza hii sekta ya afya, unajua wakati huu wa COVID-19 itakuwa vibaya watu katika wizara ya afya wakienda katika migomo, because watu wengi watapoteza maisha. So ni vizuri za zingine tuwe na waangalifu kwa mambo fulani, tusije baadaye tukalaumu wafanyikazi wa serikali kwamba wao wamefanya vibaya kugoma, because hautafanya kazi bila kukula. Hata Biblia imeashiria vizuri because kama vile afanye kazi asikule, lakini ukifanya kazi lazima upate haki yako.
Kwamba asifanya kazi asipate na akifanya kazi upate haki yako. Na pengine Hassan, kwa sekunde 30 vile vile wazo lako kuhusiana na swala hili.
Nafikiri kwanza hiyo pesa ni haki yao kupata, lakini ile kitu mimi nilikuwa naandalia, governors wenyewe kwanza waangalie mambo ya kusema ati wakuwe na bodyguard wengi ama staff ya national, I mean county government, ikuwe hiyo budget reduction. Lakini ile pesa ya elimu ya afya ni muhimu kwa sababu daktari akigonjwa, akikuwa na njaa anaweza kudunda hata sindano ya sumu. Wakigoma sasa kwa wakati ya COVID-19, tutakuwa na watu wengi wanakufa kila siku wanakufa. Nafikiri hata ile pesa juzi walikuwa wamepeana na donors kama 221 billion, haijulikani ilienda wapi. Kama walikuwa wangepeana direct kwa county siku hiyo mwezi wa 5 na 4, saa hii mgomo haijatokeza. So mimi naunga mkono, lazima wapate pesa yao, na especially controller of budget, what do you call, Auditor General na CS ya uchumi lazima wasicheze siasa na Wakenya maisha yao.
Naam, asante, nafahamisha muda umetamatika. Neno lako la mwisho mheshimiwa, ukizungumzia vile vile swala hilo kuhusiana na matumizi ya fedha, umekuwa kwenye vyombo vya habari ukimweka kwenye mizani gavana wa gatuzi hilo kuhusiana na matumizi ya fedha, ukasema kwamba tume ya maadili na kupambana na ufisadi uweze kumchunguza pengine magavana na fedha, ukitamatisha kwa sekunde 30.
Ingawa zaidi tumezama katika mambo ya ugavi wa pesa, lakini pia ni vizuri tuwaelezee magavana katika eneo tofauti tofauti ya nchi kwamba lazima waweke utaratibu ya matumizi ya pesa, kwa sababu kuna makaunti mengine ambayo wanapokea pesa mingi, lakini unapata kwamba utendaji kazi katika hiyo makaunti ni haba sana, ni kidogo, hata saa zingine inakaa kama hakuna. So ni vizuri hiyo nini commissions ambayo inaangalia mambo ya matumizi ya pesa katika makaunti wawe na uangalifu zaidi na wafanye tuwe na independent institutions ile ya kuenda kuchunguza pesa katika makaunti, because unapata mahali pengine kama mfano majuzi ulikuwa tunaona Waiguru semekana sijui milioni 10 amepoteza mali. Kuna counties katika Kenya Ambazo wanachukua zaidi ya mabilioni. So ni vizuri tuangalie, because sio tu kusema leta, utatekeleza pesa, vile utatumia pesa kupeana kazi kwa wananchi wako lazima iwe sawa na vile unahitaji pesa.
Ndio muhimu zaidi.
So ni vizuri uhakikishe kwamba pesa katika makaunti yanatumika vizuri kwa ile level wananchi wanaweza furahia.
Haya, na muda umetamatika. Nilikuwa na nipitie baadhi ya jumbe, lakini naona sitaweza kupitia jumbe hizo.
Ya security.
Nilikuwa vile vile nikuzungumzia masuala ya usalama, lakini na vile vile jamii ya wafugaji, na tumai tutaweza kukuita siku nyingine uweze kuzungumzia swala hilo.